Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Fa usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani zimfikie zimwenee mtume wetu Bwana Muhammad na Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata al-iman, kwanza kabisa nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kule kutuwafikia kupata tena ama kupatikana tena na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa uchache tusemeni alhamdulillah, na kwa wingi tukithirishe matendo mema yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo mema ambayo kwamba tunakwenda kuyakusudia kuyatekeleza hasatan katika mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani ni mengi, lakini alal aqal kwa uchache tumependelea kueleza swala moja ambalo kwamba ndio muhimu na ndio muhimu na ndio muhimu, kwa sababu hata yeye Allah subhanahu wa ta'ala katika mipangilio amekwenda kuliweka ni kipaumbele. Kitu cha kwanza ambacho kwamba kinastahili ni kila mmoja awe mwenye kukifanya ni kwenda kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba Allah ni mmoja, Allah hana mshirika wake, Allah yuko peke yake, Allah ndiye Qadir, Allah ndiye kila kitu. Hakuna kitu ambacho kwamba kinakwenda kufanyika bila ya kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yoyote ambaye kwamba atakwenda kutekeleza amali yoyote ama amali yoyote ambayo kwamba hana imani ya Mwenyezi Mungu ndani ya kifua chake na kutamka kwa ulimi, basi ya amali kama ile anakwenda kurejeshewa. Ndio pale tunapoanza kuingia katika Uislamu ni kukubali kwa moyo na kusema kwa ulimi, ashhadu an la ilaha illa Allah, nimekubali kumkubali Mwenyezi Mungu kwamba ni mmoja, na vile vile niseme kwa ulimi, nitoe ushuhuda, ulimi wangu utoe ushuhuda kwa kutamka ya kwamba nimetamka kwa ulimi wangu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mmoja. Swala la pili ni swala. Kwa nini haikuwekwa ni zaka? Kwa nini haikuwekwa ni saumu? Kwa nini haikuwekwa ni haji? Imekwenda kuwekwa ni nini?
Imekwenda kuwekwa swala la pili ambalo kwamba ni muhimu, ni swala. Hii swala, ndugu zangu Waislamu, ndio kitu ambacho kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kenda akamfaradhia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na umati wake, sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya private VIP tukisema, kwa sababu alikuwa ni Allah na mtume, hakuna mwingine watatu. Kenda akamfaradhia sehemu ambayo kwamba ni sehemu ya VIP, wale wakubwa kabisa wako na daraja ambazo kwamba wanafika mpaka sehemu wanaitwa ni VIP juu kabisa. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoviumba, yeye peke yake ndiye VIP, maana ni khairu khalqi kulli, ni khairu khalqi llahi kullihim. Bwana Mtume Muhammad ndiye mbora, hakuna ambaye kwamba ni bora kumshinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi, katika VIP yake katika dunia nzima, katika maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika alivyoviumba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenda akamchagua Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yeye ndiye bora katika viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Mwenyezi Mungu anakuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumfaradhia faradhi ya swala, kaona ni amtoe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ardhi, ampeleke mpaka mbingu saba, mpaka apande zaidi kwenye Sidratil Muntaha, juu kabisa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala kenda akamfaradhia Bwana Mtume Muhammad swala. Hizi zingine zote kina saumu, kina hija, kina zaka, kina nani, kina sadaka, kina vingine vyote vimepatikana hapa hapa. Ama swala ndio VIP katika ibada zote. Sasa katika darasa zetu tumependelea tuelezeane hii swala, tuelezeane swala kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyopewa swala, na swala hii iswaliwe wakati watu wako hai. Swala itekelezwe ikiwa watu wako hai. Baada ya kufa hakuna kuswali tena, hakuna kufunga tena, hakuna kutoa tena zaka, hakuna kwenda tena hija, hakuna amalu salih ila min thalath, ila zile tatu alizozieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nao ni sadaqa tijaria au ilmu yuntafa'u bihi au waladi salih yad'u lahu. Ila hizi tatu ndizo ambazo kwamba zitakuwa ni zenye kuendelea, lakini swala, saumu, zaka, hija zote zinakwenda kukatika, na zile amali zingine, al-amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar na zinginezo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza katika maneno yake akituambia kwamba awalu ma yuhasabu, kitu ambacho kwamba ndicho cha kwanza mwanadamu atakwenda kuhesabiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yauma alqiyama, siku ya kiyama, siku ya kiyama, siku ambayo kwamba wanadamu wote watakwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaitwa yaumul qiyama, siku ya kisimamo, tutasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni swala, aswala ndio kitu cha kwanza ambacho kwamba kitakwenda kuwekwa kwenye mizani ya mwanadamu. Vile vitendo vyako vyote, amali zako zote ulizozitenda, kwanza inaangaliwa hii VIP, swala. Swala yako imekwenda kukubaliwa, umeswali vile anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, umeswali vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama umeswali vile unavyotaka wewe. Ama ukiswali vile unavyotaka wewe, basi ndugu yangu Muislamu, ni habaa mandhura, ni kama vumbi lililopeperuka, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia ya kwamba mwanadamu Atakayekwenda kutekeleza swala, hasatan swala ya faradhi, baada ya salamu kuna dua mbili zinakwenda kuombwa. Ile swala inaomba dua mbili. Ikiwa swala imekwenda kutekelezwa, sijida zake, rukuu zake na tumanina na kila kitu imekwenda kuswaliwa vile alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad, qala biswala, swala yasema hafidhaka Allahu kama hafidhani, hafidhaka Allahu kama hafadhani, akuhifadhi Mwenyezi Mungu kama ulivyonihifadhi. Hiyo ni swala inakuombea baada ya salamu. Kisha faturfa'u, ile swala inapelekwa juu, inakwenda kuwekwa mahali pake. Walillahi alhamdu, swala imeswaliwa vizuri, imeswaliwa kwa nidhamu, imeswaliwa kwa mafundisho aliyofundishwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iko sawa. Ndugu zangu Waislamu, ni vigumu kwa wakati tulionao mtu kuswali mpaka swala yake ile ikawa imekuwa sawa. Ni vigumu kwa wakati huu tulionao ya kwamba mtu atasimama kwenye swala aswali swala yake iwe 100% mumtazi, hakuna, haiwezekani. Lakini hata kama haiwezekani kupata ile 100, basi at least hata kama ni 60, imezidi 50, 70, 80 kidogo, kila mmoja ajitahidi ya kuwa swala yake haitofikia 100%, lakini ifike hata kama ni 80 ya grade ya kupata 80 kidogo, utapata jida jida kidogo ya kubalika, lakini umekwenda kabisa flat, swala imekwenda ni 50%, yani haukuswali, umejipiga tu na mikeka, umeinama kama wachezaji mpira, umeinama na kuinuka, swala yako ya kuapiza. Swala inaleta maangamizi na kuombea kwa Mwenyezi Mungu maangamivu. Inakwambia wewe ndio swali dhayaka Allahu, akupoteze Mwenyezi Mungu kama dhayaka, ni kama ulivyonipoteza. Kisha swala ile inakunjwa kunjwa, alafu unapigwa nao ya uso, haiko na kokote. Ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu ya kwamba sote tukisimama kwenye kuswali, basi tusimame katika kuswali, khushui ipatikane, kila kitu ipatikane, sakina kwenye swala ipatikane, tuswali vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hasa yale makosa kidogo kidogo ambayo kwamba yako Allah atasamehe, alafu itapandishwa. Na hasatan tulilieni kila mmoja awe ni mwenye kujitahidi kusali swala ya jamaa, kila mmoja Allah Allah, kila mmoja ang'ang'ane bidii yake ya mwisho apate salatu jamaa, swala ya jamaa, kwa sababu swala ya jamaa ina faida ndani. Swala ya jamaa kwanza, wale wote waliopata swala ya jamaa, kila mmoja ana daraja 27 anapata, kila mmoja anapata daraja 27 wale wote walioswali salatu jamaa, swala ya jamaa wameswali kwa pamoja. Alafu pili, ile swala iliyoswaliwa jamaa, angaliwa imamu. Je, imamu ameelekea sawa katika swala? Swala yake haina shida? Ikiwa imamu walilahi alhamdu swala yake haina shida, basi sote maamuma ametubeba. Ikiwa imamu kafikiria kutoka wapi kwenda wapi kwenda wapi, katoka kidogo, inaangaliwa sasa. Safu ya kwanza hii, hawa watatu wa mbele ni vipi? Kuna mmoja kidogo swala yake, hawa maamuma watatu ambao wako nyuma ya imamu. Ikishindikana hakuna kabisa, basi uangalie kabisa watu wote tumeswali jamaa. Je, kuna mtu ambaye kwamba swala yake kidogo imeelekea kwa Allah? Kama yuko, basi sote kwa ile jamaa, aljamaatu rahma, kule kukusanyana, kule kwa pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala na turahamu sote, swala inakwenda kukubaliwa. Je, ndugu yangu Muislamu, kutoka uzaliwa kuja swali swala ya jamaa hata mara moja, watafuta nini kwa Allah? Inakuwaje swala yako na 100% ya kwa sahihi? Ikiwa haya watu wengi tu wanaleta shida, je, mtu mmoja? Ndipo pale Imam Shafi akatwambia kwamba Yule ambaye kwamba anaswali peke yake kakosa jamaa, basi alete istighfari nyingi. Yule ambaye kachelewa kupata salatu jamaa kaswali peke yake, basi nakithirishe istighfari nyingi, ili zile istighfari bora zikakava naye kidogo swala yake ikawa na yenye kupaliwa. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amekwenda kutueleza mambo mengi. Nikianza katika juzu ya kwanza ambayo ni sura ya kwanza ni Tabarak Bakara, sura ya kwanza ni Suratul Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salat. Allah anatueleza ya kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu cha Qur'ani hakina shaka. Kisha hudan lilmuttaqina ni mwongozo kwa wale ambao kwamba wanaogopa Allah. Akaendelea Allah akasema walladhina yu'minuna bilghaibi, na wale ambao kwamba wanamwamini Mwenyezi Mungu na wanamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kumuona. Nisamehe na mafua kidogo. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ya kwamba kuna watu watakuja wamwamini Mwenyezi Mungu, wamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kumuona. Ndio kina sisi alladhina walladhina yu'minuna, na wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu bila ya kumuona, wanasikia peke yake, wanasoma katika vitabu, wanamwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kumuona, kisha wayuqimuna salata, wanasimamisha swala. Walillahi alhamdu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa daraja ya juu sana, ametupa daraja kubwa, kwa sababu kila ambaye kwamba ni muumini, kila ambaye kwamba ni muumini kaingia katika fungu hili. Swala si Muislamu, swala ni muuminina. Hatujaambiwa Waislamu, tuambie waumini waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Katika aya nyingine Allah wasifu hawa waumini hawa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwenda kuwaeleza kidogo kwa maneno madogo, lakini yana maana makubwa, yana usango kwamba hata tukaelezea leo inakwenda kusimama kiyama na wala upeo wake ukubwa wake hautamalizika. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema innamal mu'minuna, hakika ya wale waumini ni kina nani? Wale wanaoamini Mwenyezi Mungu ni kina nani? Ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, pindi akitajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao huingia na kubabaika, kuingia na faza, nyoyo zao zaingia na kupapatika kwa khashia ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na wakisomewa aya maneno ya Mwenyezi Mungu, zadatuhum imana, imani zao zinakwenda kuzidi. Sasa hiyo ndio mizani ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina yu'minuna bilghaibi, na wale wanaoamini Mwenyezi Mungu kwa njia ya ghaibu, wale waumini.
Waliomwamini Allah, sasa daraja yao ni hiyo. Allah kawaeleza, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, kisha wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mola wao wanakuwa ndiye mtegemezi wao, wanamweka Allah, kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wayuqimuna salata, kisha wamemwamini Mwenyezi Mungu, wamemwamini Bwana Mtume, wanasimama kutekeleza swala, wanasimamisha swala tano. Jiulize, kuanzia asubuhi mpaka saa hii hizo ni swala ngapi? Kuanzia magharibi jana ndio swala ya kwanza, alafu ije isha swala ya pili, alafu ije dhuhuri swala ya tatu, si ndio? Alafu ije subuhi swala ya tatu, dhuhuri swala ya nne, asri swala ya mwisho. Hii swala tulioswali ni swala tunamaliza jukumu la siku ya jana. Hii alasiri tulioswali tushamaliza siku, tushafunga siku, walillahi alhamdu. Kama umepata zote basi mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama hujazipata zote, je, umeingia katika wale watu ambao kwamba wanasimamisha swala? Magharibi jana, ishai, alfajiri, dhuhuri na alasiri tumefunga deni. Hizo zinakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala swala 50. Wewe kama hujaswali kuna swala moja hukuipata, jiulize, unaingia katika grupu la wale ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wayuqimuna salata, wanasimamisha swala. Ndugu zangu Waislamu, katika faradhi aliyotufaradhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku ya kwanza kabisa ni swala. So, siku inakwenda kugeuka baada ya kuzama jua. Leo alasiri ya leo tunamaliza na alasiri ya Ijumaa. Ijumaa inaanza kuanzia jana magharibi. Leo tunamaliza, tushamaliza salatu al-asri, tunaenda dakika za mwisho, tunamalizia siku ya Ijumaa ya jana. Saa hii jua likizama, tunaanza Jumamosi. Sasa swala ya kwanza kabisa ambayo yaani kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutufadhilisha sisi umati Muhammad, kutusalisha sisi na kutupa daraja za juu, kitu cha kwanza si saumu wala si zaka, isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kenda katokea faradhi ya kwanza kabisa inaanza na siku ni swala, ni salatul maghrib, swala ya rakaa tatu ndio swala ya kwanza ambayo kwamba inaanza katika jumuiya ya siku zote, kila siku ndio swala ya kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake katika sura 114 kuna sura nzima Allah Subhanahu wa Ta'ala kila akawekea ni ya waumini, Suratul Mu'minuna iko pale. Kuna Suratul Mu'minuna kwenye Qur'ani, kwa hata kama ni kwa Kiswahili, hata kama kwa lugha gani unakwenda kuipata. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya bismillahir rahmanir rahim anasema qad aflaha almu'minuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu cha kwanza katika sura hiyo ya waumini, Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu waumini. Wale anawataja kule nyuma anawataja, idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, qad aflaha almu'minuna, wamefaulu waumini. Ndugu zangu Waislamu, ni mimi ninayezungumza na wewe unayesikia. Alladhina hum fi salatihim khashi'una. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka tukiingia katika swala tuwe na khushu, tuwe na unyenyekevu, ili ile swala ipate kwenda kukubaliwa, ili ile swala kwamba tunaiswali iswaliwe inavyotakikana. Mwanadamu kupata khushui kuanzia mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala ni vigumu. Ndio wale wanavyuoni wetu wakatuambia, hakika si lingine unakwenda kupatikana khushui ndani ya swala biqadri al-hudhur al-qalbi, kwa kiasi ambacho kwamba utakacho kwenda kuhudhurisha Moyo wako ndani ya swala, kiasi ambacho kwamba utakachokwenda kuhudhurisha moyo wako ndani ya swala ndio khushu utakayoipata. Sasa ikiwa kabisa moyo wako haukutulia ndani ya swala, ndio pale swala za tuambizi. Lakini ikiwa moyo wako utakuwa mwenye kwenda kutulia ndani ya swala, bila shaka utakuwa na khushu, utapatikana utulivu, utakuwa na unyenyekevu ndani ya swala, kwa sababu wanaposema na watu salli faradha salati asri arba rakaati lillahi ta'ala, ikiwa ni imaman ama ni maamuman, mwisho unasema Allahu akbar, vyote viko chini. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye yuko juu, ndiye mkubwa kwa kushinda vitu vyote. Utakapozingatia maneno haya, utakapokuwa na fikra ya kuyafikiria kwa kina na uzito maneno haya, unajua uko mbele ya nani, basi bila shaka utapata khushu. Bila shaka swala yako itakwenda kupata unyenyekevu, kwa sababu umechukua vitu vyote ukaviweka nyuma, ukamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kitu ambacho kwamba kinakwenda kufanyika ila kiko chini ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkubwa wa vitu vyote. Bila shaka hutofikiria tena kula, wala hutofikiria safari, hutofikiria biashara, hutofikiria chochote, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio akbar, ndiye mkubwa wa vyote. Biashara yako Allah ataiangalia, gari zako Allah ataziangalia, maisha ya familia yako Allah ataangalia, na kila kitu Allah atakiangalia, kwa sababu yeye ndiye mkubwa, vyote akavitamalaki. Lakini je, ndugu zangu Waislamu, ndio sisi tunaswali tunapata khushu hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura hiyo asema walladhina, na wale ambao kwamba ala salatihim, juu ya swala zao, zile swala zile walizofaradhiwa, ambao kwamba kila mtu alazimika kuswali mara tano kwa siku, zile swala ambazo kwamba umefaradhiwa, umechukua ahadi mbele ya Allah ya kwamba utazitekeleza, wanazihifadhi, wanaziswali vile ilivyopangika. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna salata kanat ala almu'minina kitaban, sio watu wengine. Inna salata, hakika ya sala, kanat, imekuwa, ala almu'minina, kwa waumini, si Waislamu. Ala almu'minina, kila ambaye kwamba ana imani ya Mwenyezi Mungu amekita kisawasawa. Uislamu tu wa majina na nguo bila vitendo, huo ndio Uislamu. Lakini Uislamu wa kumwamini Mwenyezi Mungu wa majina na vitendo na kila kitu, ndio unakuwa ni muumini. Muumini yule ambaye kwamba analazimika kusimama kutekeleza zile awamiri la yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, analazimika kuepuka maniyatullah, yale makatazo ya Allah, huyo ndiye atakuwa ni muumini. Ama sisi ambao kwamba tumechanganya mahindi, kunde, pojo, kila kitu, sisi Waislamu. Ama muuminina wameangalia njia moja peke yake, ala sirati mustaqima. Wale waumini wote wako katika njia ambayo kwamba imelingana. Kama umebahatika kuingia katika sifa kama hizo, basi walillahi alhamdu. Na sisi ambao kwamba bado, basi na sisi tujilazimishe tuingie katika sirati mustaqima, njia ambayo kwamba tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala kila siku, ihdina siratal mustaqima, ya Rabbi, twakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka. Allah subhanahu wa ta'ala asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala imekuwa kwa waumini waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala kitaban, ni faradhi iliyowekewa muda wake maalum, ni faradhi iliyowekewa wakati wake. Kama ni adhuhuri ina wakati wake, magharibi ina wakati wake, asri ina wakati wake, subuhi ina wakati wake, asri ina wakati wake. Haiwezekani kuchukua alfajiri uje swala ya alasiri, haviendi.
Haiwezekani uchukue isha uje uswali adhuhuri, haiwezekani. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walladhina, na wale ambao kwamba ala salatihim, juu ya zile swala zao, kila mmoja kuna idadi ya swala ambapo kwamba kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimaliza waende. Kama umepangiwa utaswali swala 50 ni hizo hizo, hazizidi. Kama umepangiwa utaswali swala mbili peke yake ni hizo hizo, huwezi kuongeza swala tatu na umri unakatika. Lakini ukiona bado umri uko, ni maana zile swala alizokupangia Allah Subhanahu wa Ta'ala hazijakoma, bado kuna swala ambazo kwamba watakiwa usimame uzitekeleze. Walladhina ala salatihim, zile swala zao wanazihifadhi, wanaziswali inavyotakikana kwa wakati wake. Faida inakuja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza ulaika humul warithuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza ya kwamba wale ambao kwamba watakaotekeleza swala, watakaoswali kwa wakati wake, watakaozichunga swala zao zisiharibike, wamezihifadhi, wanaswali kwa kunyenyekea, kwa khushui yote. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine ametuambia kwamba tusisimame wakati wa kuswali hali tumesimama tukiwa wanyonge. Tusisimame wakati tukiswali tuwe tuna uvivu, tunaswali huku tuna uvivu. La, la, la. Allah ametukataza kabisa, ni kila mmoja akisimama kwenye swala basi awe na khushu, awe na yaqini, awe na juhudi zote ambazo kwamba zitakwenda kupelekea swala yake iwe ni yenye kukubaliwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza kusema ulaika humul warithun, hao ndio wenye kurithi, hao ndio watakaorithi. Walillahi alhamdu. Ikiwa kwenye fungu hili basi jua, chukua bishara ya kwamba hata wewe pia ni miongoni mwa watu wa peponi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala akawaeleza huko, alafu akasema ulaika humul warithun, hao ndio wenye kurithi. Wanarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa, watarithi pepo ya Firdaus. Pepo zote ziko chini, Firdaus ndio iko juu, Firdaus al-aala iko juu kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, ametuwekea wazi kila kitu hapa. Ni sisi bidii yetu, tukanyage nafsi zetu, tujikanye, tujue kosa kufanya haya tutakwenda kukosa ujira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukijibidisha kuyatekeleza, basi bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kutupa ujira mkubwa. Hakuna, ndugu zangu Waislamu, hakuna anataka asingie peponi, hata kama ni pale ukumbini, kila mmoja yaomba. Hakuna anataka kukaa kwenye ukumbi wa moto, yaani ukae pale barazani, moto uko huko ndani, wewe uko hapo barazani. Sote tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutie peponi. Basi Allah yalla hatukuingia, basi na tukae pale kwenye kibaraza cha pepo. Wallahi alhamdu, tumeenjoy. Yaani umekosa kosa kabisa, hata pale barazani pia ambao kupumzikie pale, za kwa ndani na starehe, pia ambao kupumzike tu pale. Ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii, tukanyage nafsi zetu, tusije tukakosa na ujira kama huu. Hum fiha khaliduna, watarithisha pepo ya Firdausi, alafu wataingia ndani ya pepo hiyo, kisha watakaa milele. Walillahi alhamdu, mshukuru Allah aliyejaliwa kuingia katika pepo, basi hakuna kutoka tena. Kama Allah kakusaidishia, kakupitishia kwamba wewe ndio peponi, basi hakuna kutoka. Hata kama ukaa pale kibarazani, hautoki tena hapo. Lakini watakaowajibika kuingia motoni wana njia mbili. Kuna wale watakaobakia kabisa humo humo, kuna wale watakaoshooshoa kidogo, wasafishe safishe kidogo, alafu tena warejeshwe huko kwetu. Mwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni miongoni mwa watu ambao kwamba wataingia katika pepo bila ya hisabu. Usitarajiwe Allah akakuhesabu, hatuna amali za kuhesabiwa, viraka vitupu.
Hatuna amali ambazo kwamba tunazitekeleza ndio Allah akaziweke kwenye mizani, hatuna. Ni kila mmoja mambo moja tu, ya Rabbi nakuomba basi nasi uturuzuku pepo bila ya hisabu, ujaliwe katika 18 kuingia katika ile grupu. Unajua ile 18 sio aliyoko hai peke yake, hata waliokufa wanaingia kwenye hisabu. Wale walioko hai na waliokufa wote wanaingia katika hisabu ile 18, watu wote waliokufa walioko hai. Sasa leo kupigwa pande, walilahi alhamdu, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao na wamepigwa hesabu. Hata kama tutakuwa tumekufa tumeenda mbele ya Allah, Allah tuhesabu nasi katika wale ambao kwamba wataingia katika pepo bila ya hesabu. Tumwombeni Allah kila siku, ukiomba inuka usiku, muombe Allah akupe pepo bila hesabu. Swali raka mbili, muombe Allah nipe pepo bila hesabu. Ndugu zangu Waislamu, nimependelea kueleza huo ndio muhtasari ambao kwamba tunaanzia kwenye swala. Ziko ayat, ziko hadithi nyingi, lakini kwa leo nimependelea nielezee tu hayo, na inshallah nikimaliza tuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie na wale ambao kwamba watakaorithi hiyo pepo ya Firdausi, alafu waingie ndani yake.